Sayuni TV.
Nawapenda, ninapenda wote walioniombea, mtumishi wa Mungu aliyeniombea. Kwa kweli nilikuja hali ngumu, mtu alikuwa ananiona ni wa pole pole, lakini nilikuwa na mzigo. Kwanza nilipofika hapa, mtumishi wa Mungu aliona matatizo, mateso nilionayo, akaona ubavu ni kama mtu aliye na kansa. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, kitendo alichokifanya ni kikubwa mno. Ukiona nalia, naangalia ukuu wa Mungu uliofanyika juu yangu. Ni wengi walilia kwa ajili yangu, walikesha na kuomba kwa ajili yangu, na mimi nikajikabidhi mikononi mwa Mungu, sikukata tamaa, maana vitisho vilikuwa vingi, mzigo lilikuwa ni mgumu. Nikiangalia jinsi nilivyotoka Tabora, nilitoka katika hali nzito ambayo hata kukaa siwezi, mgongo unauma, kiuno kinauma, hiki chote na kama kitu kinadondoka. Watoto wangu na washukuru kwa kweli, wamenitembeza hospitali kila aina, na wakaona mgongo umeachanishwa, halafu tumbo lote limejaa madonda. Lakini kwa Yesu hakuna gumu. Kwa kweli siku ya Alhamisi mtumishi wa Mungu aliposema kuna mtu ambaye kitu kiko mgongoni na nilikuja kama nina jiwe, hata kutembea nilikuwa siwezi. Nikamwambia mtoto nipeleke, akakataa, lakini nikasema huyu ni shetani. Nilikuja pole pole, nilipofika hapa ndio kumbe ilikuwa ni kufunguliwa kwangu. Yaani kilitoka mimi mwenyewe kikapita upande huu, nikasikia kama kitu kinatoka, ninakuwa mwepesi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu wa Sayuni azidi kuwatia nguvu na watenda kazi. Mungu mshikamane na mtumishi wa Mungu, maana Mungu yuko mahali hapa. Mungu awabariki.